Hivi haifai kustanji kwa kutumia hivyo. Viko vitu hata kama ukawa umekosa maji, mnanielewa? Umekosa maji, umepata hivyo, usistanji kwa kutumia hivyo, ni haramu mutlaqan. Vipi? La yasihu listinjau bima kana najisul aini, haisihi kustanji kwa kitu ambacho kimekuwa ni najisi ya dhati, au mutanajisan, au kwa kile ambacho kimekuwa ni chenye kunajisika. Kitu ambacho kimenajisika usije ukakitumia kufanya kuwa ni kitu cha kustanjia. Na nielewa wasomaji. Kadhalika dhati ya najisi yenyewe, mfano ukatumia konde la ng'ombe, yani ukatumia choo cha ng'ombe kilichokauka au choo cha mwanadamu mwenzio kilichokauka. Maana watu wana matumbawe, kuna watu alhamdulillah Mungu amejalia na matumbawe, wakiyatoa matumbawe yao utakuta kuwa kama kuna ukuni uliolala pale. Sio ukuni bwana huo, iko ni kinyesi cha mtu alikaa akafanya kazi, alipata shida kidogo, kimekomaa kimekauka hivyo hivyo. Sasa na wewe umeenda kujisaidia pembeni hapa tena, usije ukachukua ukasema kitasaidia hichi hichi. Maana watu alhamdulillah, wallahi kuna watu wanapata shida, na nitakwambieni kitu, afya nzuri, ukitaka kujijua kwamba wewe una afya nzuri, angalia wakati unajisaidia. Kwanza jiulize kwa siku wewe unajisaidia mara ngapi? Watu fikira yao inawaambia afya nzuri kwa siku mtu ajisaidie mara hii, na ndio watu wengi wa mjini hapa, kwa sababu vyakula tunavyokula sio salama. Kwa hiyo mtu kutwa mzima yeye anajisaidia mara moja tu, anasema sasa hivi afya yangu imesilihi. Imesilihi gani? Anajisaidia mara hii moja. Mwingine anakaa kwa wiki mzima anapata kitu kidogo tu, maana hiyo mara moja yenyewe pia wala hakiicha maana, yani kidogo tu, anasema alhamdulillah, mimi sijisaidii sana. Huyu ana maradhi kweli katika mwili wake, anahitaji afanye jambo. Na waambieni hivi, kwanza afya nzuri mtu ni kujisaidia sana, ndo afya nzuri. Na ukitaka kujua wewe kama tunaoishi Dar es Salaam afya zetu sio mzuri, nenda vijijini. Unapopanda kwenu likizo kwa vijijini, kule ukiamka asubuhi unakutana na hali ngumu sana. Kwanza unakutana na mihogo ya mapande, mihogo ya mapande ambayo haijapata nazi, unashindia barabara. Mungu akijalia utapata na chai kidogo, lakini pengine hata chai upati. Unakula mihogo na uji, utashindia makombe matatu ya uji na mihogo vipande 10. Safi, unakwenda kulima shambani. Ikifika mchana, hakuna kipimo kule. Kipimo ni nguvu yako ya kusaga unga wa muhogo, kutipua yani. Na kama uko kaskazini ni nguvu yako mwenyewe namna gani ya kuandaa sembe lile ngamunya. Utasaga, kinapikwa mchana chakula, ukiangalia watu namna walivyoizinguka ile sahani ile, unajiuliza utaisha huu sahani imezinguka. Na hao waliozunguka sio wakubwa. Hapa amekaa mtoto wa miaka 2, hapa na miaka 3, hapa na miaka 5, mkubwa wao ana miaka 10. Shogi iliyokaa hapo mlima hivi, basi wanaupiga kama masara kwa wamechekeshana, mboga kisamvu. Unaona vitani iko huo, utapigwa utaisha au ubaki. Haya, mida kama itasikia ndi kinu inalia ndi, kinaandaliwa kifaa cha usiku. Ikifika hapo usiku hakuna mpunga hapo. Allahu akbar! Nenda kaangalie maagano, agano jipya la usiku, sio agano la kale, agano jipya la usiku. Utakuta baba mtu karudi amekaa mkao wa kupandisha goti moja, alafu mkono umekikiwa katika ardhi, mkono mmoja kushoto. Huyo atakafanya jambo, anataka atende. Allahu akbar.
Kila mtu ni kwa nguvu yake mwenyewe na kwa mshipa wake wa tonge. Mtu kama huyu nakwambieni, akenda msalani anakwenda bimaana la kalima, bimaana vyakula alivyokula vyote vinafanya kazi katika mwili. Mnanielewa? Jipime mwenyewe unapokwenda likizo na unaporudi hapa. Kule ukaenda likizo vijijini, wallahi kwa siku unajisaidia mpaka mara tatu, kitu cha kawaida tu. Je, hapa mjini unawahi kwenda chooni mara tatu?
Kharajta ilaihi lisafar, ukiwa umetoka kuelekea upande huo kwa sababu ya safari, kokote utakapokuwa umeelekea. Wa min haithu kharajta, kokote utakakoelekea mtume na umma wako, fawalli, ukifika huko, fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu. Ndio maana sisi leo tukitoka Dar es Salaam tunakwenda mikoani, ukifika pale unataka kuswali, hauswali tu, unauliza vipi, kibla kiko wapi hapa? Kwa aya hii, wa min haithu kharajta, kokote utakakoelekea, fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, elekeza dhati yako upande wa msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum, popote mtakapokuwa enyi ummati Muhammad, fawallu wujuhakum shatara, elekezeni nyuso zenu upande huo. Lengo lialla yakuna linnasi alaykum hujja, ili isiwe kwa watu wana watu kwenu nyinyi hoja. Hoja yenyewe watakuhojini nyinyi, mboni leo mmeelekea huku, leo mmeelekea huku, ili kuondosha hoja kwa watu. Basi kokote mtakapoelekea, elekezeni nyuso zenu upande wa msikiti mtukufu. Illa alladhina dhalamu, isipokuwa wale ambao wamedhulumu miongoni mwao, wataendelea na ujinga wao. Wale watu maadui, kwa kanuni, mtu anayekuwa hakupendi, fanya utakapofanya, anakusubiri wewe ukosee tu, sio akusifu kada kupatia hata siku moja. Illa alladhina dhalamu, isipokuwa wale ambao wamedhulumu, ay illa dhulma almuanidina alladhina la yakbiluna ay ta'lilin fala takhfuhu wakhfuni. Sasa wale waliodhulumu ambao wao hawakubali haki, minhum, miongoni mwao, fala takhshaw, msiwaogope hao, wakhshawni. Allah ametaka aogopwe yeye. Wakhshawni, niogopeni mimi. Walikutimma ni'mati alaikum, na ili niweze kutimiza neema zangu alaikum, juu yenu, wala'allakum tahtadun, na ili mpate kuongozeka. Walikutimma ni'mati alaikum, na ili niweze kutimiza neema zangu juu yenu, bas la'allakum wala'allakum tahtadun, na ili muweze kuongozeka. Alipomaliza maneno haya Allah tabaraka wa taala, sasa anaingia kutaja aya nyingine. Kuna mnasiba gani ya hizi aya za kuelezea masala ya jiha, sawa, masala ya kibla na hizi aya ambazo zinakuja? Wanasema watu wa tafsiri, almunasabatu badaat alayatu alkarima bimukhatabati almu'minin, aya zimeanza kuwataja wale waumini na kuwasemeza, watadhkirihim binicmati llahi aluzma alayhim, na kuwakumbusha neema za Mwenyezi Mungu ambazo alizoneemesha kwao, bibi'thati khatimil mursalin, kwa kule kuwapelekea mtume wa mwisho, baada an tahaddathat alayatu sabiqatu an bani Israil, baada ya kuwa aya zilizopita zimeelezea Historia ya Bani Israili. Wa dhakarat bitafsili ni'am Allah alayhim allati qabaluha biljuhud wal kufran. Na aya zilizopita zimetaja namna gani wale Bani Israili walineemeshwa, mnanielewa? Walineemeshwa lakini wakawa wamekufuru neema, namna gani Allah tabaraka wa taala alipowatesa. Fama yazidu ala thuluthi surati alkarima waqad adada alquran alkarim jaraimahum, Qur'ani ikahesabu makosa yao, lengo liyatabira wa yattaidha biha almu'minun. Maana ya kuwa Qur'ani inataja neema za Bani Israili na makosa yao, lengo liyattaidha biha almu'minun wa ya'tabiru almu'minun, ili wale waumini watawaidhika wakisikia, lakini wakisikia waumini pia watapata itibar. Ndo malengo ya Allah tabaraka wa taala. Walamma intaha alhadithu an alyahudi ba'da dhalika albayan alwadih jaa duwaru tadhkir lilmu'minin binni'am.